Usajili wetu umekuwa ni mzuri. Tumechukua wachezaji ambao wana kiwango cha kuchezea klabu ya Young Africa, na kama unavyofahamu kwamba malengo yetu ni makubwa sana kwa msimu huu kuhakikisha kwamba tunachukua makombe yote, na tumeshaanza kuchukua ngao ya hisani tayari, tumesha kwenye kabati letu. Sasa tunapambana kwenye ligi kuu, tuko vizuri kama ambavyo mmeona. Ni timu ambayo inaweza kukupa matokeo. Leo mwalimu amefanya sababu, kama mmeona, amewapa nafasi karibia wachezaji wote na hakuna aliyetuangusha, hakuna aliyemwangusha mwalimu.
Inatafsiri nini leo ndo pia mechi ya kwanza kuruhusu goli?
Ya, ni kweli hatuwezi tukataa kwa sababu kwanza ile ilikuwa ni reflection, kipa alijitahidi na alifuata, na ni bahati mbaya katika mpira kuna bahati mbaya, lakini cha msingi ni kwamba ni kupata pointi 3. Tumeshajikusanyia pointi 15, tunazidi kuenda kutafuta mechi nyingine kwa sababu kila mechi kwetu ni kuhakikisha kwamba tunachukua pointi 3.
Mwakalebela, hapo watu walisema oh, Yanga inaenda kuchukua wachezaji kutoka Kongo, Kongo tu. Unawaambia nini hivi sasa kwa shughuli anayoonyesha?
Sisi tunachoangalia ni professionalism, hatuangalii kwamba mchezaji ametoka wapi. Ni professionalism kwamba anaweza kaitendea haki Yanga. Kama leo ukiangalia kipindi cha pili mwishoni, wamecheza karibia wachezaji wote kutoka nyumbani, kasoro wachezaji wawili tu ndio wamemalizia game na game limekwenda vizuri. Kwa hiyo hizo ni notation tu, lakini kwa kifupi ni kwamba unaangalia professionalism kwamba huyu pro ametoka Tanzania, ametoka wapi, kama atakupa matokeo ni unamchukua na ndio hao wametupa matokeo, sasa hizi tuko mbele kwenye ligi kuu.
Wanayanga anasema kwa pira hilo anacheza Yanga, hata Mwakalebela ukimvalisha jezi anacheza. Namba ngapi inakufaa?
Wewe unajua mimi ni striker.
Koti la Feitoto ulisikia ile story?
Kwanza nikupe hongera ya ushindi wa leo, ushindi wa bao 3-1. Ni mshindi mnono kwa Yanga. Tunaona tangu msimu umeanza hamjapata magoli mengi kiasi hicho.
Ya, kwa kweli kama ambavyo tulivyokuwa tumeanza hapo awali tukasema kwamba bado timu inaendelea kuwa inaimarika siku hadi siku, na mmekuwa mkiona kwamba kila siku kunakuwa kuna improvement kubwa tu. Tumeona mechi ya Azam improvement ilikuwa kubwa, tumeona mechi ya leo improvement inazidi kuongezeka, wachezaji wanaelewana, mwalimu amefanya sabu nyingi, lakini wote kila mtu anajaribu kumpa nafasi na kila mtu amejaribu kuonyesha uwezo wake. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ile adhima yetu ya kuwa na timu imara, timu ambayo inafanya vizuri inazidi kuonekana siku hadi siku.
Mwakalebela, ulisema kwamba kwa Yanga hii hata wewe ukipewa nafasi unafunga. Hebu tudhihirishie kidogo. Hii kauli ina utata kidogo kwa mashabiki wa Yanga.
Hapa mimi sioni kama kuna utata wote. Unajua unapokuwa una furaha zaidi, basi unakuwa kuna vionjo fulani inabidi uvifanye wewe na mashabiki wako, wapenzi wako, wanachama pamoja na technical bench na wachezaji waone kwamba viongozi wetu tuna support, tunasapotiana, na ndio maana timu inakuwa na mafanikio kama hivi sasa.
Ila wadau wanasema kwamba Yanga hamlalamiki bwana kama msimu uliopita.
Kwa sababu fairness ikiwepo utalalamika nini? Kama fairness hakuna, lazima usiwe kama bubu, lazima uongee, lazima uitetee timu yako. Kwa hiyo fairness ikiendelea, na sisi tutakuwa tunaendelea kuwa wasikivu, tunaendelea kucheza mpira vizuri na tunazidi kuhakikisha kwamba ile adhima yetu kwa mwaka huu kuhakikisha kwamba tunachukua kombe au makombe kwamba iweze kutimia. Kwa hiyo mwanzo ndio huu, tumeanza vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru technical bench pamoja na wachezaji wetu.
Tunakumbuka msimu uliopita karibia nusu msimu mlikuwa unbeaten. Lakini leo tunaona mapema kabisa Diarra tayari imepachikwa goli ama Yanga tayari wamepachikwa goli. Hii unaizungumziaje?
Pamoja kwamba mimi sio kitaalamu kiufundi, lakini unaona pale kwa kuna deflection kwamba alikuwa ameufuata, lakini kwa bahati mbaya reflection ile tulikuwa tunaendelea kuwa na clean sheet, lakini tunasema tu kwamba bado ni mapema, tunaendelea kuwa tunafanya vizuri. Kufungwa goli moja katika mechi 5 ni kitu ambacho ni cha kujivunia kwamba tumejitahidi hadi kufika hapo.
Ile kauli ya anadaka mpaka mishale bado ipo?
Utaiachaje hiyo kauli? Lazima iendelee.
Hebu wakumbushe wana Yanga kidogo.